Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, kipindi ni MCL Magazetini leo Mei 17 mwaka 2018. Kukuletea matangazo haya utakuwa na mimi Harriet Makweta. Kama ilivyo kawaida, asubuhi tunakuletea dondoo za uchambuzi wa magazeti yetu ya MCL. Tunalo gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Kukuletea matangazo haya kwa siku ya leo studio nipo na mwandishi mwandamizi wa habari wa gazeti la Thecitizen, Luis Columbia. Karibu studio.
Asante.
Luis, hem tuambie sasa, mtazamaji anahitaji kufahamu nini kilichopo ndani ya magazeti ya MCL siku ya leo.
Naam, Harriet, kama ilivyo kawaida magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti yamesheheni habari motomoto, ambapo tukianza na gazeti la Mwananchi lenyewe linakuja na habari kwa muktasari tu, habari chache nikizitaja. Mali za Paul Makonda hatarini kupigwa mnada ni habari ambayo inaandikwa na gazeti la Mwananchi leo. Ukitaka kujua ni mali zipi na ni mamlaka ipi ambayo inatishia kupiga mnada mali hizo, basi pata nakala ya gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari kuhusu deni la taifa. Mwananchi limeandika habari likisema kwamba deni la taifa limefikia shilingi trilioni 60. Ni baada ya serikali kukopa zaidi ya shilingi trilioni 12 katika kipindi cha Januari hadi Machi mwaka huu wa 2018. Hiyo ni habari ya nyingine ambayo inapatikana kwenye Mwananchi. Lakini pia kuna habari kuhusu Mlimbwende Elizabeth Michael maarufu kama Lulu ambaye amebadilishiwa adhabu yake na serikali. Sasa gazeti la Mwananchi limeandika habari hii kujaribu kukufahamisha kuhusu Elizabeth Michael ni nani kwa namba. Kwa hiyo hakuna maelezo yaliyoandikwa isipokuwa kuna namba tu ambazo zitakufanya uweze kuelewa Lulu ni nani na mambo mbalimbali yanayomhusu maisha yake. Hilo ni gazeti la Mwananchi kwa muktasari. Twende kwenye gazeti la Thecitizen ambalo lenyewe lina habari kuhusu Benki Kuu ya Tanzania BOT kuwasha taa ya kijani kwa benki za umma na binafsi ambazo zenyewe zinataka kuungana. Ni nani ambaye ametoa ruksa hiyo na ilikuwa wapi, kwenye matukio gani? Haya yote yanapatikana kwenye gazeti la Thecitizen. Lakini pia kuna taarifa kuhusu kupungua kwa maeneo ya malisho ya mifugo, huku Tanzania ikisemwa kwamba mifugo imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Hii ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Thecitizen. Kupata undani wake, pata nakala ya gazeti la Thecitizen. Lakini pia kuna taarifa kuhusu wafadhili ambao wamechanga asilimia 33 tu ya pesa ambazo wameahidi kuichangia Tanzania katika kipindi cha miezi 9 iliyopita. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Thecitizen. Na tukihitimisha na gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe linaandika kwamba kocha wa Simba Lechante pamoja na mwenzake wa Yanga Zahera wameripotiwa kuwagombea wachezaji watatu, ni mastriker hao katika mipango ya kuimarisha vikosi vyao. Ni wachezaji gani na mikakati ya kila timu ikoje? Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia kuna matokeo ya mechi ya kombe la shirikisho kati ya timu ya soka ya Yanga pamoja na timu ya Rayon Sports. Gazeti la Mwananchi linakuambia tu matukio ndio kama hivyo ulivyoyasikia. Yanga sasa yenyewe inajiandaa kwenda kupambana na Gor Mahia ya Kenya. Kuna taarifa pia kuhusu amsha amsha za ubingwa kwenye kikosi cha Simba au timu ya Simba, ambapo mashabiki sasa mzuka umewapanda Harriet, baada ya kupata taarifa kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli ndiye ambaye atawakabidhi kikombe kwenye uwanja wa Taifa hapo Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ni habari nyingine ambayo inapatikana. Ni mzuka kwa kiasi gani umewapanda mashabiki wa Simba? Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti. Okay. Na kwa kuhitimisha kimataifa ni mpambano kati ya Mourinho na mwenzake Pep Guardiola huko Uingereza katika kuimarisha vikosi vyao kwa ajili ya msimu ujao. Ni heka heka hizo za usajili.
Bila shaka tunasubiri kuona siku ya Jumamosi Mheshimiwa Magufuli atakapofika pale na kukabidhi ile kombe, basi tutaona namna ambavyo mashabiki wata
Bila shaka hili itakuwa ni tukio la kihistoria, kwani sidhani katika kumbukumbu kama katika siku za karibuni yuko kiongozi mkuu wa nchi ambaye aliweza kufanya tukio kama hilo anakwenda kufanya Rais Magufuli. Nafikiri atakwenda kujibu hoja za watu kwamba je, ni mwanamichezo, na kama ni mwanamichezo kuna ujumbe gani anakuja nao.
Bila shaka Watanzania wengi wamezoea kumuona katika masuala ya muziki akishiriki kupiga ngoma na nini, lakini sasa anajitokeza kwenye soka.
Naam, bila shaka siku hiyo tunaweza tukashuhudia baada ya kukagua vikosi anaweza akapiga shuti moja kama inawezekana. Lakini ni habari nzuri kwa kweli kuona kwamba taifa linakuja kuunganishwa pamoja kupitia michezo.
Okay, shukrani sana Luis Colombia kwa uchambuzi huo kwa siku ya leo. Mtazamaji wa MCL Magazetini, hapo ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Ili uweze kupata nakala hizi, tembelea meza mbalimbali uweze kupata Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti kwa taarifa kemkem. Usiache kutembelea katika tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti haya basi kwa siku ya leo, ili uweze kupata taarifa pindi tu tunapoweka mtandaoni. Usiache kusubscribe chini ya video hii ili uweze kupata video mara tu inapopandishwa mtandaoni. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia asubuhi njema.